Habari. Ni jambo la heri sana mimi na wewe kukutana kwenye makala haya yenye dhima kubwa adhimu, ambayo kwa sasa utaniwia radhi, siwezi kusema, ila utasadiki ninachokizungumza kama utaridhia kuwa nami sanjari mwanzo mpaka pale nitakapoweka nukta ya mwisho. Karibu. Yeyote mwenye kuhitaji maendeleo hajifungii ndani kuyatafuta maendeleo. Yeyote anayehitaji kusonga mbele hageuki kutazama kilichomwangusha, ila mwenye nia ya kupiga hatua kadhaa mbele yu tayari kuvuja jasho ili atimize lengo la kutoka chini kuelekea kule panakomnyima usingizi.
Kwa sasa hivi ule unyanyasaji umepungua sana, kwa sababu wanajua haki zao, kwa sababu wanasoma na pia wanaelewa ni nini ambacho wanakifanya kwenye jamii yao ya Tanzania.
Kupitia taaluma yangu ya uandishi wa habari, nitajitahidi kutoa elimu kuhusiana na masuala ya kina mama, kwamba kina mama nao wana nafasi ya pekee katika jamii.
Actually zamani wanawake ni watu ambao walikuwa wanajiona hawana haki, ni watu ambao walikuwa hawawezi kusimamia vitu, I mean kuwa viongozi. Na zamani pia wanawake walikuwa wanachukuliwa ni kama watu dhaifu.
Aghalabu binadamu tunapofikwa na ya kustaajabisha ambayo pengine ni makubwa kupita uwezo wetu wa kutunza au kupokea mambo, wengi hupiga yowe, na yowe hilo hubeba silabi mbili zinazofanana na irabu mbili zinazofanana. Mfano mzuri, kuta mtu ametulia zake alafu mrushie nyoka bandia, yule wa plastiki akiwa amejikunja vizuri, utaona atakavyoruka. Hapo ataruka huku akisema mama! Wala sina lengo la kumpamba sana mwanamke, wengi walishafanya hivyo, si akina Christian Bella au Kayumba pekee. Hata ndugu zangu wa Bongo Movie wameshaigiza filamu nyingi kwa kumchora mwanamke juu ya uhusika na mchango wake mkubwa kwenye jamii zetu za Kiafrika. Tuzungumze leo na kukumbushana mapinduzi makubwa yaliyofanywa na wanawake tangu enzi za kina Siti binti Saad aliyetoka kuwa mtumwa mpaka kuwa mwimbaji maarufu duniani, au Kidude binti Baraka aliyefariki na utamu wake wa fasihi. Na si mapinduzi kwenye muziki pekee, sababu namba hazidanganyi. Wanawake leo wanashika mpaka nafasi kubwa za uongozi, huwezi amini, sio wale wa miaka 30 iliyopita nyuma. Mimi leo nimekuja na swali dogo tu kwako. Je, baada ya kusikia hizo nyimbo za kina Yamoto Band wakiimbia mama zao ambao wao wanaamini ndio wanawake bora zaidi duniani, nini umefanya kumpa thamani mwanamke yeyote yule ambaye anabeba kilele cha furaha yako kwa namna moja ama nyingine?
Mojawapo ya vitu ambavyo mimi huwa navifanya katika kuhakikisha kwamba nawasaidia wanawake sana sana ni msaada tu wa kimawazo. Mojawapo ya vitu ambavyo mimi naweza nikavitolea mfano ni kwa dada yangu. Amewahi kupata interview sehemu, kwa hivyo mojawapo ya vitu ambavyo mimi niliweza kuvifanya ni kumtia maneno ya ujasiri tu kwamba aende kwenye interview, ana uwezo wa kukifanya, iko ambacho kinatakiwa kufanyika.
Tangu enzi naanza kupata ufahamu, nimesikia sana wanawake na taasisi mbalimbali ikiwemo hata serikali kuhamasisha usawa na kuondosha kadhia ya ukatili wa kijinsia ambayo kiukweli huenda ipo mpaka hivi leo. Tena ukitaka kuiona kwa uang'avu mzuri, tumia jicho la tatu. Kipindi hicho dubwana la ukatili wa kijinsia lilichukua nafasi kubwa. Yaani vijana wa sasa wangelikuwepo zamani, basi wangelisema dubwana lina upiga mwingi, maana haikuwa umiliki wa mali, ardhi au samani za ndani. Wanawake hawakuwa lolote wala chochote. Lakini kwa hivi sasa mambo si yale. Hivi sasa wanawake wanabeba zege. Hivi sasa wanawake wako bize kutafuta ugali kuliko kusonga ugali. Kubwa zaidi, hivi sasa hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mwanamke.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa na mwanamke, na binafsi sina mashaka nao, maana mwanamke akisema atulie afanye kitu, anafanya kitu. Dr. Rose Reuben kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA anaeleza namna wanavyowasaidia wanawake kwenye masuala mazima ya uongozi na siasa kwa ujumla.
Tumekuwa mara nyingi tukifanya shughuli ambazo zinawasaidia wanawake katika masuala mazima ya siasa, ambako tunawachagiza ya kwamba ni vyema wakajiunga ama na vyama vya siasa ama kuchukua nafasi za uongozi katika vikundi mbalimbali wanavyoviendeleza au maeneo yao ya kazi, kwa kupata elimu pamoja na maarifa ambayo ni ya kiuongozi. Wale wa kijijini, wale wa mijini, katika maeneo yote, na wanawake wenyewe wasikae chini na kusema hawawezi mpaka waambiwe kwamba wanaweza. Kila mwanamke anao uwezo wa kufanya jambo ambalo analipenda, ikiwa ni katika jamii au masuala ya kiuchumi au masuala ya kisiasa.
Kama kisima kina umuhimu, basi kata pia ni muhimu vile vile. Popote pale ambapo mwanamke anatafuta maendeleo, basi ni lazima aliamini anaweza, sababu tayari mwanaume alifanya au yuko mbioni kufanya. Ndiyo maana wanasema uti wa mgongo ni kiungo muhimu kwenye mwili wa binadamu, lakini pasipo na kichwa, uti wa mgongo si kitu. Wakati leo dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake duniani, ni heri tukakumbushana tu, licha ya mapinduzi makubwa kwenye nyanja mbalimbali, mwanamke usimdharau mume au ndugu sababu haingizi ambacho wewe unaingiza kwa siku. Sisi sote tunategemeana. Ndiyo maana haki haisemwi izidi mzani, haki inapaswa kuwa sawa bwana. Mtayarishaji na msimulizi wa makala haya ni mimi sahibu wako Clement Robert. Sababu nimeshakupa adhimu niliyokuahidi awali kwenye makala haya, natunza wino wa kalamu yangu kwa andiko lijalo. Leo naweka nukta hapa.